Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Karibu katika Rhapsody yetu ya uhakika inayoandaliwa na Mchungaji Chris Oyakhilome, na mimi ni msomaji wako Teresa Faresi, na leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 8, na somo letu la leo linasema nguvu ya kugawa uzima, na neno letu la msingi linatoka katika Yohana sura ya 14 mstari wa 12, naye nasema, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Mchungaji anasema Mungu alipokupa uzima wa milele hakukupa kitu dumavu au kisichotenda kazi. Alikupa uzima wenye nguvu utokao ndani yako, uzima wenye kujizalisha na kujidhihirisha wenyewe. Bwana Yesu alisema kitu cha kutikisa akili katika Yohana sura ya 5 mstari wa 26 aliposema, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Hii ndiyo sababu Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kugawa uzima wa milele. Uzima wa milele ni uzima na asili ile ile ya Mungu, na katika huo uzima kuna uwezo wa kugawa uzima kwa mwingine au kutia uzima kwa mwingine. Fikiria maneno ya Bwana Yesu pale aliposema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Fikiria. Na somo hilo linatoka katika, neno hilo linatoka katika Marko sura ya 16 mstari wa 17 mpaka wa 18. Sasa ni kwa nini hili linawezekana? Ni kwa sababu unatoa na kuzalisha uzima wa milele ndani yako. Uzima wa Kristo unafunuliwa na kudhihirishwa ndani yako na kupitia kwako. Wewe ni mgawa uzima. Mtume Paulo alilielewa hili pale aliposema, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Yesu Kristo imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti, katika Warumi sura ya 8 mstari wa 2. Kwa hiyo uzima huo ndani yako ni mkuu kuliko magonjwa, mauti na kila nguvu pinzani. Na kwa sababu uzima huo uko ndani yako, unaweza kutiririka pia kutoka kwako au kupitia kwako. Unaweza kupandikiza uzima huu kupitia maneno yako kwa kuweka mikono yako juu ya hao walio katika changamoto mbalimbali na pia kupitia matendo yako. Wewe ni mbebaji na msambazaji wa uzima wa milele. Unapaswa kulitambua hilo. Na kwa kadri unavyoachilia uzima huo kwa makusudi, basi utaona nguvu yake ikitenda kazi, ikileta uponyaji, ukombozi na mageuzi kwa wale waliokuzunguka. Utukufu kwa Mungu wetu. Sasa utaenda kukiri nami ukiri huu. Sema, ninao uzima wa Mungu ndani yangu, nao ufanisi na wapita huku na huko katika kila kiungo cha umbile langu, hata sasa ninapozungumza. Uzima huo huleta matokeo kwenye kila kilichonizunguka, ukileta uponyaji, ukombozi na mageuzi kwa wengi. Ninatembea katika ujasiri na kudhihirisha utukufu wa Mungu, maana mimi ni roho igawayo uzima, nikisambaza uzima kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa utasoma na mimi masomo ya ndani zaidi ili kupata uelewa zaidi sawasawa na somo letu. Tutasoma katika Marko sura ya 16 mstari wa 17 mpaka wa 18. Neno la Mungu linasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Pia Yohana sura ya 14 mstari wa 12, neno anasema, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Na tutamalizia na Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 ambayo inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Tumefika mwisho wa somo letu la leo. Chukua hatua ya kugawa uzima ulioko ndani yako kwa mtu aliye na ugonjwa. Hakikisha unaweka mkono wako juu yake ili apokee afya. Na kwa